Athari za uvuvi haramu katika ziwa Victoria mkoani Geita zimechangia kupungua kwa samaki maeneo mbalimbali mkoani Geita, hali iliyowasukuma baadhi ya wakazi wa kata ya Ludete wilayani Geita kuungana na kuanzisha mradi wa ufugaji wa samaki ili kukabiliana na changamoto hiyo. Kikundi hicho cha Umoja California kina idadi ya wanachama 46 ambao wameamua kubadili changamoto upungufu wa samaki katika eneo hilo kuwa fursa, huku wakisema wamelenga kufanya mradi huo kuwa mkubwa na tegemezi kwa wakazi wa mji wa Katoro.
Tukaona kitu ambacho kimeadimika sana ni samaki, kwa sababu wakazi ni wengi na upatikanaji wa mboga ni hafifu. Hivyo tukaona kwamba kwa fursa hii ya kutopatikana kwa mboga, tukianzisha bwawa la samaki ili kuweza kujipatia samaki kwa baadaye, ili tuweze kujiinua kipato.
Mradi wa samaki una uzalishaji mali vizuri. Tukiwekeza hizi samaki kufikia miezi 6, tukivuna tutavuna pesa nyingi.
Mradi huu mmeanza lini kutekeleza?
Mradi huu sasa una miezi 3.
Maendeleo yake?
Maendeleo yake yanaenda vizuri.
Katibu wa kikundi hicho Sebastian Emmanuel wamesema wameanza na vifaranga 1000 vya samaki aina ya sato katika bwawa lenye uwezo wa kuchukua vifaranga 5000, huku wakiziangukia taasisi za kifedha kuwawezesha mkopo wa kuendeleza mradi huo, huku mjumbe wa jukwaa la wanawake mkoani Geita Elizabeth Costa akiwahakikishia ushirikiano.
Ili kutimiza malengo, tunaomba tu Mama yetu Samia atuwezeshe.
Mimi nawapongeza wamama wa Umoja California kwa kuanzisha huu mradi, kwa kwanza kwa kusajili kikundi chao na kutimiza masharti yote na kuanzisha huu mradi wa bwawa la samaki. Mimi nawapongeza sana. Kama mjumbe wa jukwaa la wanawake mkoa wa Geita, nimekuja pia kumwakilisha mwenyekiti wangu wa mkoa wa jukwaa la wanawake. Jukwaa la wanawake mkoa wa Geita, tutaungana nao bega kwa bega na tutatembea nao popote watakapokuwa, na kwa chochote watakachohitaji juu ya jukwaa la wanawake watapata.
Kwa majina naitwa Chacha Masiku, ni kada wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ludete. Elimu ya kibenki ndio elimu nzuri, kwa sababu elimu ya kibenki wale wanaotoa elimu wale kwanza ni maafisa wa benki ambayo tayari walishabobea kwenye shughuli za kifedha. Kwa hiyo kabla hawajapewa fedha wanapewa semina. Ile semina inakuwa na maelekezo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo yale maelekezo yakisimamiwa vizuri, watu watafanya shughuli zao vizuri. Na mji wetu wa Katoro ni mji wa kibiashara. Kama mji ni wa kibiashara, akina mama watatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lengo kubwa ni kumsapoti mama yetu. Fedha anawapa kupitia vikundi.
Mwakilishi wa meneja wa benki ya Azania Elizabeth Joseph amesema wameridhishwa na utekelezaji wa mradi huo na kuahidi kukipa mkopo kikundi hicho, huku akiwasisitiza wanakikundi hao kuacha tabia kutunza fedha ndani ya majumba yao.
Unakuta mwanamke badala ya kuweka hela benki anaona bora aweke kwenye kibubu, mara mume wake amekuja akatembea na kile kibubu, unaona. Lakini pia sisi wamama tuna mambo mengi. Ukikaa na hela, mara mama naomba hela si ninunue mafuta. Kwa hiyo unajikuta ile hela uliyoitafutia ile siku nzima inaenda inaishia kwenye matumizi ya kila siku.